Hali gani mtazamaji wa Global TV Online, ni wakati wa Soka Chap Chap, kipindi chako cha michezo kinachohusiana na habari mbalimbali kutoka hapa nchini na zile za kimataifa. Utakuwa na mimi Sale Ali Jembe nikishirikiana na Irene Kilango. Tutakusomea habari za kitaifa na za kimataifa, lakini nikukumbushe wadhamini wetu ni Binslum Tires, gazeti bora la michezo la Champion, pamoja na Mkwabi Supermarket ambao wanapatikana jijini Dar es Salaam, lakini pia jijini Tanga, ambayo ni manispaa ya kwanza kabisa katika historia ya nchi ya Tanzania. Moja kwa moja tunaanza na habari za kitaifa. Kocha mkuu wa timu ya Al Ahly Pitso Mosimane amesema hawawezi kuja nchini wakiwa wameidharau Simba kwa sababu wanaujua ukubwa wake. Mosimane, raia wa Afrika Kusini ambaye pia amewahi kuifundisha timu ya taifa ya nchi hiyo Bafana Bafana, amesema watacheza kwa tahadhari kubwa na watakuja kucheza na Simba wakiwa wanataka kupata sare na ikiwezekana kupata ushindi, lakini watajitahidi juu chini kuhakikisha wanaondoka na pointi moja au pointi tatu. Simba itaivaa Al Ahly Jumanne kwenye uwanja wa Mkapa, ikiwa ni mechi yake ya pili ya ligi ya mabingwa hatua ya makundi baada ya kucheza mechi ya kwanza na kuibuka na ushindi wa bao 1-0 ukiwa ugenini jijini Kinshasa dhidi ya AS Vita. Ahly nao tayari wamecheza mechi moja dhidi ya Al Merrikh ya Sudani, mechi iliyochezwa jijini Cairo na wenyeji Ahly wakaibuka na ushindi wa mabao 3-1 na sasa ndio viongozi wa kundi A wakifuatiwa na Simba, huku Al Merrikh pamoja na Vita wakiwa mkiani baada ya kuwa wamepoteza mechi zao za kwanza. Mosimane ameambia Soka Chap Chap kwamba bado anaikumbuka Simba kwa ushindi wake dhidi ya Santos wakati ikivuka kwenda hatua ya makundi mwaka 2003. Amesema wakati huo Santos ilikuwa ni moja ya timu bora nchini Afrika Kusini, lakini Simba ilifanikiwa kuitoa na kuvuka. Lakini anasema bado anakumbuka ushindi wa Simba mara kadhaa dhidi ya Ahly jijini Dar es Salaam, na wamekuwa wakifanya vizuri hata dhidi ya timu nyingine za Uarabuni au Afrika Kaskazini ikiwemo Zamalek. Kumbukumbu tu labda kwa watazamaji wa Soka Chap Chap kwamba Mosimane anakwenda kukutana na mchezaji wake wa zamani, wote wakiwa sasa makocha, ambaye huyu ni Selemani Matola. Huyu ni kocha msaidizi wa Simba ambaye Mosimane aliwahi kumteua au aliwahi kumchagua ili aende kuichezea SuperSport Afrika Kusini wakati akifundisha, na sasa wanakutana wote wakiwa makocha wakiwania nafasi nzuri ya kutoka katika kundi A kwenda katika hatua ya mtuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Klabu ya Yanga imempa msemaji wa Simba Haji Manara siku 14 kuomba radhi. Makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela amesema Manara alidhalilisha Yanga kupitia mitandaoni akitumia jezi yake ambayo anaamini hakuwa ameitendea haki, akitumia neno Visit Kidimbwi, ikiwa ni siku chache baada ya Simba kuwa amezindua jezi zilizo na Visit Tanzania. Manara anatakiwa kuomba radhi au kupelekwa mahakamani, na Mwakalebela amesema watakwenda moja kwa moja mahakamani kama Manara atashindwa kufanya au kuchukua hatua yoyote kama ambavyo wamemwagiza leo, wakati akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya klabu hiyo jijini Dar es Salaam. Aidha, klabu ya Yanga imevitaka vyombo vinavyosimamia soka kuanzia TFF, bodi ya ligi, kamati ya saa 72 pamoja na kamati ya waamuzi kuhakikisha inatendewa haki, wakisema baadhi ya mechi za ligi kuu Tanzania bara wamekuwa hawatendewi haki na wanaona mechi hizo moja dhidi ya Mbeya City ambayo ilitoka sare ya bao 1-1 kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, lakini nyingine dhidi ya Kagera Sugar ambao walitoka pia sare ya mabao 3-3 kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Hawakutendewa haki na mambo hayakuwa sawa, akisema walinyimwa penalti mbili za wazi, jambo ambalo wanaamini wanafanyiwa figisu, na kusisitiza kwamba wanataka haki ili kuanza kuamini kwamba hakuna bingwa aliyepangwa mapema. Na huo ndio mwisho wa habari za kitaifa za Soka Chap Chap. Na sasa ni habari za kimataifa ambazo zitasomwa na Irene Kilango, mwanadada mwenye viwango.
Naam, katika Soka Chap Chap kimataifa, baada ya ushindi wa bao 4-0 dhidi ya Real Sociedad katika mchezo wa ligi ya mabingwa Ulaya, kocha wa Man United Ole Gunnar Solskjaer amewapongeza wachezaji wake. Solskjaer amesema kuwa haikuwa rahisi kwa United kushinda mchezo huo, ijapokuwa walicheza vizuri, na anawapongeza vijana wake, akianza na Bruno Fernandes ambaye kwa mujibu wake anakiwa mabao na huku Rashford akiendelea kumkosha kocha huyo. Mabao ya United yalipachikwa kimiani na Bruno Fernandes dakika 27 na 57, na huku lingine lilipachikwa na Marcus Rashford dakika 64 na Daniel James Dakika 90 usiku wa jana uwanja wa Allianz jijini Torino. Baada ya ushindi huo, timu ya Man United imefanikiwa kutinga hatua ya 16 bora ya UEFA Champions League. Mkongwe wa mchezo wa tennis duniani Serena Williams jana alimwaga machozi kwenye mkutano wa waandishi wa habari baada ya kutolewa katika nusu fainali ya Australian Open na Naomi Osaka akisema alifanya makosa mengi. Serena Williams alikanusha kwamba hiyo ni michuano yake ya mwisho baada ya kuchapwa seti mbili mfululizo, yaani 6-3 na 6-4, na Osaka aliyezima ndoto ya mkongwe huyo kutoa taji la 24 la rekodi ya Grand Slam. Naomi atakutana na mchezaji bora wa namba 22 ya duniani Jennifer Brady aliyetinga fainali yake ya kwanza ya Grand Slam Australian Open baada ya kumfunga mchezaji namba 25 Karolina Muchova seti ya 2-1, yani 6-4, 3-6 na 6-4 uwanja wa Rod Laver Arena jijini Melbourne, Australia. Katika udambwi udambwi siku ya leo, West Ham United mwaka 2010 waliweka dau la euro milioni 12 kwa ajili ya Neymar, lakini walikataliwa. Huu ulikuwa ni mwanzo wa klabu nyingi duniani kuanza kumfuatilia Neymar, lakini pia vyombo vya habari. Na huo ndio mwisho wa soka chap chap kimataifa. Naitwa Irene Kilango, twende kwa Saleh Jembe.
Asante sana Irene, na sasa ni kipindi cha uchambuzi mfupi ndani ya Soka Chap Chap, tukianza na habari za kimataifa. Kwanza ni habari nzuri kwa mashabiki wa Manchester United, ukiona kocha Ole Gunnar Solskjaer akiwapongeza wachezaji wake kwa ushindi mnono dhidi ya Real Sociedad hii kutoka Spain, na unaona kweli kama alivyosema yeye, anaamini Bruno Fernandes ana hamu kubwa ya kufunga, kitu ambacho hivi karibuni watu wamekuwa wakitabiri kwamba huenda akamvuka mreno mwenzake Cristiano Ronaldo kwa ufungaji wa mabao, ingawa yeye ni kiungo ambaye alikuwa anaaminika kazi yake kubwa ingekuwa ni kuwalisha wachezaji wengine wa Manchester United, lakini ameibuka amekuwa tegemeo katika ufungaji, ingawa mwanzo wakati akianza Bruno watu wengi walikuwa wakifikiri uwezo wake mkubwa ni kufunga kwenye penalti tu, lakini sasa unaona kwenye mipira iliyokufa, lakini hata kwenye mabao ya kawaida, jambo ambalo linaonyesha kabisa ni kweli kama atadumu Manchester United huenda akageuka kuwa gwiji na alifanya vizuri zaidi ikiwezekana kuliko Cristiano Ronaldo. Leo tulikuwa tuna habari kuhusiana na tennis na habari hiyo kama ulivyoona ni kazi ambayo imemkuta mkongwe Serena Williams ambaye ametolewa na Naomi Osaka katika Australian Open, moja ya mashindano makubwa ya tennis duniani. Ukiangalia ametolewa kwa 6-3, 6-4, ambao wenyewe wanasema straight kwa sababu hakukuwa kuna nyongeza, maana alizidiwa kwenye seti ya kwanza na seti ya pili akawa ameondoka moja kwa moja, hali ambayo inafanya kuwa gumzo kubwa la dunia hasa katika mchezo huu wa tennis, kwamba hawakutarajia kumwona Serena akitolewa. Na ukiangalia ule mchezo tuna muda mwingi alitumia kulalamika na kuzozana na waamuzi. Lakini kwenye udambwi tulikuwa kwenye soka tena. Mwaka 2010 West Ham United ambao walijaribu kumpata Neymar, lakini dau lao kidogo likawa pungufu, paundi milioni 12 ikaonekana kwa timu ya Santos kama ni dharau fulani hivi, na wao walikuwa wakimchukulia Neymar ni kama mchezaji anakwenda kumrithi Pele au kuwa na kiwango cha wachezaji wakubwa kama kina Ronaldo. Kwa hiyo hawakukubali. Lakini kama ulivyomsikia Irene Kilango anakuelezea kwamba baada ya wao tu kuwa wamemtaka Neymar ikawa imeshindikana, klabu nyingi sasa zikaanza kutupa jicho kwa Neymar kwamba huyu ni mtu ana aina gani na aina gani, na kama kweli wanaweza kumpata huyo Wonder Kid ambaye baadaye kama unavyoona mara ya kwanza akitoka bara la Amerika Kusini Santos kule nchini kwao Brazil, anakwenda moja kwa moja kujiunga na magwiji wa Spain Barcelona, ambao mwisho baada ya kuondoka Barcelona amekwenda PSG, na kumekuwa kuna taarifa kwamba siku ya mwisho anaweza akarudi tena Barcelona, lakini bado haijathibitishwa. Lakini West Ham ndio waliosababisha watu wengine kuanza kumtupia jicho, lakini shida yao ilikuwa tu ni ule mkwanja haukuwa umetosha. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi mfupi wa Soka Chap Chap, na nikukumbushe kwamba wadhamini wetu ni Binsloom Tires, gazeti bora la michezo hapa nchini la Champion, lakini pia Mkwabi Supermarket. Nilikuwa na Irene Kilango ambaye amekusomea udambwi pamoja na habari za kimataifa, pamoja na mimi Saleh Ali Jembe. Nikukumbushe nyuma ya kamera ni Robert Asgard Shemeji. Mpaka wakati mwingine wa Soka Chap Chap, mambo yatakwenda chap chap.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.